Bwana, yes, ladies and gentlemen, karibu ndani ya Bongo 24, Bongo 24. Ni sehemu pekee ambaye nakuletea zile exclusive stories zote. Mnaitwa Mr. Mamen. Asante kwa kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment huko mjini YouTube, lakini pia bila kusahau Instagram, IG. Nakuja kupiga story leo na mabrother yangu tena Bambo. Bwana Bambo vipi?
Mambo fresh tu.
Makaa.
Kama kawaida.
Mara mwisho tuliongea swala la Harmonize na Kajala. Leo narudi tena ikiwa mambo yamebadilika. Kipindi kile mambo yalikuwa ya moto, sasa hivi yamekuwa ya moto, lakini upande wa pili tayari tena Harmonize na Kajala watu ni maex kama zamani.
Yamekuwa ya moto bendi.
Sasa hivi imekuwa ya moto bendi.
Ya moto bendi. Yaani watu mnaonana lakini kundi halipo.
Yani kundi moja sasa hivi.
Yaani watu mwahusika wasanii wale hamna aliyekufa. Wapo lakini kundi alipo.
Do.
Inaitwa ya moto bendi. Ndio maisha yalivyo, ni binadamu yule yule. Na baadaye siku ya siku atakusalimia hai, lakini alitonesha, alipiga mshono au alipiga kwenye tundu. Ndio mambo yanavyokuwa. Lakini kwa kweli mimi kwanza labda nimpe big up Harmonize kwa sababu ni mtu ambaye aliweza kutoa kauli ya kusema kwamba nataka fulani nirudiane naye wazi, na akasubutu kuweka nadhiri ya vitu vya gari. Yule mtu akaja. Kwa hiyo unaweza ukampima huyu mtu, je, ana utu kiasi gani kukubali kuja tu kinoma noma kwa kutangaziwa vitu fulani kaja.
Sure.
Ina maana Wangoni wanasema haikite, yani kaja haikiti kumala yoa, kaja kumaliza. Kwa sababu kama ulimwambia kuna hela njoo, anakuja.
Hamna anayekataa hela.
Anakuja, huwezi kukataa. Kwanza wewe angalia binadamu, hata mtoto anasema huyu katangaziwa gari. Gari zile Range Rover hakuna asiyejua. Mbili kubwa, majina ya plate number, majina yake kwa hali na mahali safi. Na mtu alikuwa yuko lazi kabisa, anakwambia kwenda hata gym. Anavaa pensi nini tight nini, nakaa kwenye chuma kivuta vuta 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 vuta, beba nondo na beba. Kumbe alikuwa anafanya yale ili apate ujira wake.
Do.
Hii ndivyo inavyokuwa. Lakini hata vile tu mimi labda nimwambie ndugu yangu Harmonize, yeye ni jembe, hakuna mtu mwingine atakayeweza hivyo. Watu wengine wana hela zao, lakini hawajaweza kufanya vitu kama hivyo, kwamba labda nimtangazie fulani kidau. Yeye aliweza kwa sababu anajiamini na ule uwezo anao. Umenielewa? Sasa hivi kwa level yake aliyokuwa nayo, amtafute mpya.
Ndio.
Harmonize amtafute mtu mpya aweze kuwa naye sharing yani.
Sasa.
Yeye alivyo pale anaweza katafuta new ambaye yuko vizuri, umri wake anavyotaka yeye kwa jinsi alivyo, anaweza kapata yote vizuri. Kwa upande wa kusema kwamba labda kuonyesha watu kama yeye kidume tayari imetosha.
Sasa.
Umeelewa? Sababu yule alikuwa naye ni mtu wa muda na alikuwa na watu wengi majianti.
Wakongwe.
Umeelewa? Mtu ameshakaa amefanya mambo yake, kama usafi kashafanya usafi, kama kunyoa ndo usiseme, hadi tapeti. Hadi tapeti ile imekuwa nyeusi. Mtu unanyoa kama unanyoa ndevu hadi kunakuwa na vichaka vile. Kwenye tapeti kuna vichaka vile. Kuanzia miaka 80 sijui huko mtu ananyoa mpaka leo ngozi iko inavumilia. Ni mkubwa. Umeelewa?
Yeah.
Kwa maana sasa hivi anatakiwa sasa hivi atafute new kama yani.
Chombo kipi?
Chombo kipya ambacho yeye atakichagua yeye mwenyewe. Umaarufu akipe yeye mwenyewe. Mbona yote ni maarufu?
Au arudi kwa mkewe, kwa sababu sidhani kama alitoa talaka na inasemekana aliomba msamaha wakati ameenda Zanzibar.
Hata kwa ule kwa sala safi. Sababu sala yule laptop ngoma nyeupe ile. Yaani pale umekosa sana Africast. Huwezi kupata mweusi kabisa, tena mweusi mwingine unaweza ukapewa ukasema hii wamenichawia, ninaweza kumkuta mtoto yuko kasema da, mimi na mkosi gani bwana, kizaa mtoto kama sura kama ngozi ya goti.
Tafuta white, chagua kali na nini fresh nini Africast nini, chagua fresh. Kama vipi, kama tayo sala. Piga mzungu. Ese mwana mwenzie marehemu Dr. Leme kina Kaliongala. Mpaka leo makocha wazuri tu. Hasumbua. Kapiga Mwafrika na mzungu. Kachanganywa zile akili chichi. Zikaja za kikocha. Sasa hapa tena ukichanganya changanya sometime pamoja na kuibiwa hela unaweza kazaa tena mtoto akampiga ngoma. Au sio? Au kazaa mtoto mcheza singeli. Kwa hiyo lazima uchanganye changanye, yeye angalie vitu kama hivyo. Kule tena kwenye nani nani anaweza katulia tu.
Sawa sawa.
Au sio?
Inasemekana mpaka sasa hivi kwamba gari moja tayari ipo Konde Gang na imeshabadilisha plate number kutoka kwenye Kajala ina plate number za kawaida sasa hivi. Lakini gari moja ipo kwa Kajala, inasemekana bwana bado haijatolewa ile, bado haijaletwa katika umiliki wa Harmonize. Pengine Kajala bado anaizuia. Nafikiri ni kwa sababu gani hili swala linatokea?
Unajua kikubwa zaidi sisi tulikuwa tunasikia tu akija Kajala nitampa gari mbili. Kwa hiyo hatujajua mkataba. Mkataba nao yeye mwenyewe Harmonize. Kama moja imefika ina maana mkataba huo ulifikia hatua kwamba tukiachana gari zirudi. Kama moja imerudi, tuangalie mkataba wao. Kama mkataba utasema labda utasema gari irudi, utarudi, wao ndio wanaojua siri ya mtungi aijue kata. Ila vitendo kama hivi, watu mnakaa katika mapenzi, mnaachana tena, mnajirudi tena, mnaenda mnaachana tena. Hii ni vitu ambavyo yeye angekuwa mama Harmonize kama Harmonize kama ndio hivyo ndugu mdogo wetu. Anajua kumbukumbu la Torati, yani mtu yule jinsi ya nyuma. Hajakaa na yeye tu, amekuwa na wengine tofauti tofauti. Kwa hiyo sio swala la ajabu sana kama angeangalia na yeye kama kuangalia kwamba je, huyu mtu je, yeye kaa naye ni mtu aina gani? Wengine mapenzi hayamuumizi. Ndio nasema wewe mwenzangu unanenepa mimi nakonda. Mwingine ana injini 60 B2 416 loving station. Yaani hiyo si ana kifua hata kufumania hapa anacheka tu. Sasa ule wako wewe umfumanie yeye. Ah, vipi dia? Niko na huyu. Kanunulia fegi niko naye na naye wiki hapa. Kwa hiyo nyumbani shida zitapungua. Anakutonya live.
No.
Kwa hiyo angalia kifua chako na kule unakoenda. Wengine vifua vyao B50.
Nakuelewa.
Forward link love stations. Ukiwa na kifua cha kurusha ngumi utakuwa na vidonda mwili mzima. Utafikiri umeng'atwa na ruba. Sababu kila ukienda kuvuna mpunga unang'atwa. Kwa hiyo wewe unatakiwa uangalie maisha yalivyo, kwamba Harmonize ni jembe, yuko vizuri na ameweza kuonesha kwamba anaweza akatoa dawa afu mambo yakaenda vizuri. Swala la kuachana na yule mama sio tatizo, mama kuanzia hapo ni vitu vya kawaida, hamna wa kulaumiwa wala nini, ila ndugu yetu Harmonize atafute laptop
Cheupe
ambaye atakaanzisha na yeye mwenyewe, tuuma tuition, kila kitu anamfundisha yeye mwenyewe basi.
Sawa sawa.
Lakini ukienda kukutana na vitu vya mpela mpela, situation zinakuwa hizi mpela mpela kila siku.
Yeah.
Sababu sasa hivi anatakiwa akae atupe madude yetu, mavitu matamu yale. Amejikosha, anajikosha, anajikosha, ana one kama ile nani bomba nini ile nini anaimba ameloa, ameloa na amenyeshewa na mvua, ameloa, ameloa na amenyeshewa na mvua, kracha. Huyo kijana mbona kanisogelea kanifuata bombani, ameloa na naona. Yaani ni hatari ndugu yangu, sio mchezo. Na sasa hivi natakiwa bana, ndugu yetu yuko vizuri, afanye kazi, atafute demu ambaye atampa matumaini ya kuwa na nguvu kufanya kazi zaidi.
Na tunavyomjua Harmonize, pengine naweza tukategemea ngoma ambayo inahusiana na maisha yake sasa hivi na kuachana pengine.
Akawii yule tena kashaitunga yule hapo hapo. Huyo bwana, siku hii tena zimepita, siku hizi tena nyingi tu. Huenda pengine kashashuti.
Mimi Harmonize namjua yule, mashairi yako tu yanateleza tu, ana mashairi kiboko. Kwa hiyo ina maana yule nyimbo ya yule tayari.
Do.
Baada ya wiki ngapi utasikia nyimbo ya Sara?
Yeah. Sasa karudi mbinguni.
Sara tena ataimbiwa Kiingereza tupu.
No.
Na mimi Harmonize hiyo ya Sara nishirikishe verse. Tumwite bwana aje Sara. Mwambie bwana Sole, tulikuandalia jimu, kumbe tulikuwa tunafanya makosa. Kwa hiyo sasa tunakiri wazi kwamba hatukufanya vizuri, please
Come back.
come back.
We love you.
We love you, come back. Free willy. Free willy, njoo kwa miguu yote miwili, free willy.
Yeah.
Yeah.
Na kwa situation ya sasa hivi ambayo inaendelea kwa wasanii, ili swala la kuachana kwa Harmonize sio jambo geni, lishatokea kwa wadada wengi, ilitokea kwa Jacqueline Wolper, ilitokea kwa Kajala pia na kurudiana, ilitokea kwa Sara, lakini pia vile vile ilitokea kwa Brianna Mzungu. Sasa hivi tukisema tumshauri Harmonize katika swala la kimapenzi na mahusiano, alishawahi kumzungumzia Diamond akasema kwamba ni mwanamume ambaye akipata msichana yote lazima amtangaze, na yeye ndio vile vile. Labda kupitia fursa hii tunaweza tukamshauri Harmonize kwenye swala la mahusiano.
Swala la mahusiano, yeye achukue kitu kikali, lakini iwe secret, itapopaswa kumuona wamuone. Lakini swala la kuangalia katika upande wa jinsi mambo yalivyotokea na fadhila alivyojaribu kuweka wazi, watu walijua basi ile gari boshen, lakini gari zimeenda kweli. Ukiangalia hata kina ndugu yangu akina Pimbi waliongelea, lakini gari kumbe bado zipo. Ina maana kwamba gari zilikuwa serious zile, mapenzi yalikuwa serious, lakini yaliendaenda kikikikiki kutokana na wapi kaenda kuoa.
Yeah.
Akitaka aoe kweli, basi atafute sehemu sahihi. Kama anahitaji mwanamke wa kike, inabidi tena akitoka hapo tena amtafute mwingine tena wa kike. Wapo tu wa kike wengi, tena wengine unaweza ukataka lori, wengine kataka lori au kataka basi kabisa za kusafiria.
Yeah.
Kwa hiyo akili yake tu atakavyoangalia wapi wapi, nategemea na changamoto gani anaweza kuzihimili. Maana ningekuwa ndo kama mimi hizo sio hizo hizo nini tu hizo nani hizo Vogue tu hizo Land Rover sio nini, ingekuwa tu nani, ingekuwa tu hata boxer hizi ningezimia boxer mbili nazimia, takuwa range 182.
Kwa hiyo range. Yeah. Range 1 and 2.
Yaani hapa ikiwezekana, yani hapo kama Mungu atasaidia, labda Kajala arudishe tu, au unaonaje?
Sijajua.
Arudishe tu hiyo gari, atakuja kumuua mwenzie bwana. Au unaonaje?
Ila Harmonize si ana hela, pengine zile achane nazo tu.
Hela na yenyewe huwa ina namna yake kupatikana. Hela huwezi ukaokota tu kama hivyo ukaenda ukaokota boksi la nani ukapata hela, hamna. Kwa hiyo lazima hata matumizi yake yawe mazuri. Usitumie pesa kama fimbo kaka, pesa mpaka pale makubaliano, hapo ndipo pesa huwa na thamani. Lakini unasema tuchukue hii, chukue hii, baadaye unapokuwa ukuta, unapochukua hii ukiangalia huko tena imeisha, hamna, kinachokuja ni kilio. Kwa hiyo mazingira ndo kama hayo, kama bwana ndo hivyo mazingira, kama wameachana kama ilivyokuwepo ndo hivyo, mikataba yao itasema kama gari irudi irudi, imerudi moja, alhamdulillah bila alamina, tunashukuru alifasada kisklai alfu salmetu tatitu tatitu fadhali kama imerudi.
Wasala.
Lakini ingekuwa mimi hata boxer tu, sio mbili, moja boxer, hiyo lazima nikutafutia labii.
Nazimia.
Lazima.
Sawa, wakati Harmonize anapiga show Zanzibar Kendwa, alikutana na meneja kwa Diamond Platnumz Sallam SK, na kipindi cha nyuma tulitoka kumzungumzia katika remix ya nyimbo wa Champion, alisema alitoboa pia kwa mbele ya Kipara, ambaye Kipara yenyewe alimmaanisha ni huyo Sallam SK, na walikutana and of course Harmonize alimkumbatia bwana, akasema my brother. Umeona ili swala Harmonize kukutana Salamu na masuala ya kumsema na bado kuendelea kukutana, pengine kuna jambo hapa katikati linaendelea, tutajaribu kuficha wananchi.
Salamu naye ni mtu mjanja, mtu ambaye anajielewa.
Unajua sometime kumaliza baadhi ya mambo hakimu ni wewe mwenyewe, sio mpaka mkae kamati ya watu 20 50, sababu unakuta mara leo kaimba katoboa mbele ya Kipara, mara kesho atasema kaimba katoboa mbele ya Mshungende.
Yeah.
Sasa mtu kama Salamu itakuwa kwa yeye heshima zake, na anayetamka mtu ambaye mtu wa heshima naye mkubwa, watu wanamsikiliza, hata yeye pia inaweza kumletea changamoto. Umeona eh?
Yeah.
Akakosa ile kuona kwamba da, mbona anadharaulika. Kwa hiyo ile kukubali kuleta peace huwa inakuwa kitu kizuri sana. Yule bwana mdogo aliishi yote, sio waadui wale, hawana uadui wowote wale, hawajaendana kwa waganga wala nini. Ndio maana sometime nyinyi mnaosaminiana, mnaoheshimiana, ukitegemea yule, sikutegemea angeweza kunifanyia hivi, matusi yake yanakuwa makali sana. Yaani unamsema yule, unajua kabisa ugaidi unampotezea, unaweza kumfunga vioo, lakini yule unaosema kwamba kwa nini kafanya hivi, huo unampa. Kwa hiyo yeye Salama ameelewa, na pengine hata Harmonize anasema kwa nini hao wananifanyia hivi, ngoja niwatumie salamu zangu. Sasa salamu zinapomfikia yule mtu anapokuwa naye ana busara zake, huwa kuna njia zake sahihi anaweza kazitumia, ndio kama hizo. Ina maana hapo usitegemei kwamba Harmonize atakuja kumuimba tena salamu. Umenielewa eh?
Yeah.
Waliobaki wale katika listi mule ambao wamewaimba hawajamuona wale, naona wale bado wana vesi zao.
Wacha tuendelee kuona katika nyimbo na nyimbo zinazokuja mbele. Eh bwana.
Maana yule anaweza katungia hata studio, anaingiza verse akaambiwa tu bwana, kuna mtu fulani kaongea kwenye Instagram hivi, ambia oh producer, give me chance, short out 2 words, short out, I want to add another man. Unajua akiingizwa mtu tunamsikia kweli naruka. Kwa hiyo tukifanya salamu ni kitu kizuri sana. Ni vizuri sana. Na mimi naomba kama inawezekana wasiishie hapo tu, wawe close. Wawe close, sababu Salamu ni msimamiaji mzuri, msapoti dogo pia na msupport.
Hata sikujua.
Wezi, you never know, wezi jua.
Yeah.
Kwa hiyo bwana, unajua ukiona watu wanazungumziana sana, ujue ni watu ambao wanasaminiana sana.
Wakaribu wana masha.
Ndani yake kuna jambo fulani zuri, sio baya.
Nimekumbuka kitu hapa, kuna wimbo mpya umetoka wa Toxic ambaye amemshirikisha Konta. Mstari mmoja anasema kwamba hiyo ngoma inaitwa Mwakani. Sasa akasema Mwakani kwenye darubini anaangalia akaona kwamba Harmonize na Kajala wamerudiana, na tena this time hajampa Range, amempa Rolls Royce. Alafu Harmonize amebakia hana kitu, amebakisha kikohozi tu. Pengine mwakani inawezekana kwamba akarudiana kweli ya.
Hiyo verse nafikiri ndo last chance. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kumwacha mtu hujamwacha vizuri, ukawa unaona kama kuna vitu fulani ulikuwa bado hujavimaliza,
Yeah.
ukarudiana naye kuvimalizia tu, alafu unasema go.
Okay.
Hii inakuwa straight sasa, sio kidogo kidogo. Hii inakuwa straight. Unaweza mkajikuta mkakutana tu hata njiani, mkapiga story, dada vipi, safi, naendeleaje? Safi bwana, vipi shamba lako linaendelea? Safi. Yaani unasahau kabisa kama mlikuwa mna mahusiano.
Wala mpashi wala
Ah, wapi wewe? Si ya mtungi ajue kata. Wewe unakutana naye ndio unajua.
Do.
Labda pengine ana harufu ya mdomo, mwingine anakuwa na jasho kali sana, mwingine anakuwa akilala usiku anakoroma. Kati yenu nyinyi wawili yani. Mmoja anaweza kuwa anakoroma sana, mwingine anaweza akajisahau tu mkiwasha tu feni usiku mzima anakuwa na tumbo la gesi.
Atoa tu vitu.
Sasa
Ila wale wana mazoezi wale, sidhani kama watakuwa na masuala hayo.
Mazoezi
Si gym.
Mazoezi vipi yani?
Si wale wanafanya fanya mazoezi gym pamoja wale.
Ah, huwezi jua bwana. Huwezi jua bwana, kwa sababu kuna njia za hewa. Njia za hewa zipo.
Hazihusiani na gym.
Ah, hizo sana gym. Gym si mpaka ucheze kata tumbo ile. Lakini wakati mwingine matumbo unaweza kuwa unayaona. Kwa unapoona tumbo ndo kwenye hewa hapa.
Bwana.
Penye tumbo ndo penye gesi. Penye miti fulani hivi na utoto na maua kuna alimasi. Kwa hiyo ukiona kuna kitambi ujue hapa pana gesi. Kwa nategemea unachagua vya aina fulani ya vyakula. So una kitambi unaenda kula ugali nani? Ugali nguru. Muda mwingi unakula ugali mkavu, kwa hiyo hewa nyingi inaingia. Kikohoa tu shida.
Sawa. Krishna.
Kwa hiyo ndio bwana siri ya mtungi ajua ikata mambo yenyewe ndio kama hivyo. Kwa hiyo mimi ninachokiona bwana mkubwa, ni mambo ya dunia. Aweza kaangalia namna yoyote, kama ni kweli kama nini, atakavyojua mwenyewe. Kama akiona amempenda sana, basi atajua mwenyewe njia anaweza kutumia sahihi.
Sawa sawa. Unamalizana na mashabiki zako kupitia Bongo 24.
Kwa kweli bwana, ndugu zangu Bongo 24 sipembelebede, joto limeanza, tuchague aina nguo za kuvaa. Kuna nguo zingine zinachochea sana jasho. Huu mwezi tunaanza nao umeanza na joto. Sasa baada ya wiki mbili tatu tutaanza kuwa na ule upele wa kurutu. Kunakuwa na upele fulani unakuwa kama msasa. Ule ndio unakuta mtu unatembea unatafuta nguzo iko wapi. Unanyanyua shati unachukua krrr, krrr, krrr. Kama unafika kama kiti moto yani ngozi na krrr, krrr, krrr. Kwa hiyo jamani, kama vipi, chukua singlendi, vaa singlendi. Usivae koti. Ma MC vaeni mashati mazuri yanayoendana kama aina ya koti na swali vizuri, chomekeni. Au vipi, una leso, chukua leso ambayo iko fiti. Usichukue leso nyembamba nyembamba. Chukua taulo kama leso ya mimi, chukua taulo kabisa. Sio unaingia kwenye harusi unaonekana umeroa huko kwenye nini, sehemu za kwenye kwapa. Mara nyingi wengine inakuwa wanafuriza kwenye kwapa huko au iti. Kwa hiyo unakuta shati imeroa, inakuwa aibu, mtu asema chakula kile kiweza kuiva pale. Kwa hiyo jamani, naombeni tuvae nguo sahihi, tuvae nguo za cotton, tusivae nguo vitambaa polyester, tusivae nguo kama jezi jezi za mpira. Kama vipi, tuombeni vibali watu tembee na bikini. Asante sana.
Bwana, kazi kwenu kuomba vibali kama vile ambavyo amezungumzia brother yangu hapa baba. Mnaitwa Mr.
Yeah.
Mamen 360 Instagram nipata hivyo, na hii ni Bongo 24. Asante kwa kuwa unaichagua, asante kwa kusubscribe, asante kwa kuwa na comment.
Ito tuvae bikini, hiyo beach home. Bikini maana yake beach home. Beach mpaka home.
Wavabi chomo wewe.
Ukamwambia kwanza huyu anafanya kazi kwa Kajenje.
Hata hiyo na hii.
Au unajua nini?
Emtoa basi.
Pale aliganda akasisi akasema huyu anasemaje? Amara. Amara. Amara.